HIGUIGUENI Media, burudani kwa wote.
Naam, kama unavyoona siku nyingine tena ya baraka, siku ambayo nani atafuzu tena kwa ajili ya kukutana na timu ya Marakali Vurba kwa ajili ya kucheza fainali ya Umoja wa Wakimbizi Cup, moja kati ya ligi iliyoanza kwa spidi kweli kweli, na leo ni karibu na tamati tu, nusu fainali ya pili, ikiwa ni moja kwa moja D1 Umoja dhidi ya timu ya Feba Espoir, majirani lakini pia watani wa jadi. Mimi ni Captain El Milagroso, nipo na J4G nyuma ya kamera, ikiwa ni mmoja kwa ajili ya kuletea mbashara ya matangazo kutoka uwanja wa Otra Stadium, uwanja ambao unapatikana magharibi mwa kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu, lakini moja kati ya mauwanja ambayo ni ya utalii zaidi, kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Na moja kwa moja kama unavyoona, ishara ya upendo inaonekana. Msenegal ambaye anaiongoza Feba, yupo Heritier, yupo Amani, yupo pia Agogo Jerome, yupo Van Dijk, yupo Kitu Kilozo, Alema Sungura huyu, lakini pia Farao Hassani Kamnobe, na nyuma yake yupo John Richard Semuna pamoja na Sadiki Suleiman Jomba. D1 Umoja wakiongozwa na Luba Morrison Shauka, yupo pia Pierre Hussein, yupo Valante, yupo pia Rashid Rigobert fundi wa Kabumbu, yupo pia mwalimu ambaye sasa hivi anacheza kama center defense upande wa timu ya D1 Umoja, Lukozi Fanuel Costa, yupo Saido Berahino pamoja na Rodrigue Ashinda. Mimi ni Captain El Milagroso, like, comment, share, subscribe Higuain Media kwa ajili ya kupata update zetu. Babe.
Bagati na be ni normal kweli mimi. Ile miza champela tu. Kaka kwa tita kwa kama ba kana ba eti bagardi. Ile miza yampela yo. Baka ule majezi bagardi. Ba shirikisha kama bolela manga. Wala basi mkaguwa kwanza. Mkaguwa. Aba bagardi ba kana jezi ni kaka ndio tekniki wacho ita huyo. Gopo tibaike.
Aya orenyo tekniki wacho eta refa wa lusela mechi lungi wewe.
Awa seni kati wa mbuzi uja. Acha pacha kule nkambi. Nkambi wa nkambi dikusha bola no se nkambi. Ibo dubila bagardi. Kule nkambi ni banga bebe.
La. Yanja wi. Naam, karibu sana show ya kibabe mbungi la kimataifa, hatua ya nusu fainali ya pili, D1 Umoja dhidi ya Feba Espoir, na tayari uwanja umeanza kunukia ushindi upande wa timu moja. Farao Hassani Kamnob anamwekea Sadiki Suleimani Jomba, anakutana na mtu ya kazi Lukozi Fanuel Tembo na anatoa mali nje, na kwa ni mali ya kwanza kabisa ya kurusha kwa faida ya wazee wa Samba Feba Espoir. Alema Sungura Jomba anajaribu kumwonyesha wazungu wanaoishi C1, anakataa Valante, lakini wazungu wamepita wale, na itakuwa ni faulu ya kwanza kabisa. Tumuna juere ube juere wa dege juere wa dege. Na ni free kick ya kwanza kabisa ya mchezo, wanapata Feba Espoir, na nyuma ya mpira Hassan, sio Hassan Kamnobe, ni Asa Msembwa Van Dijk, na kipenga cha moto kinalia, anacheza cross katikati kule, anakataa Fanuel Lukozi.
Alema Sungura kitu anachezewa mazambi chari na Lweya Ishau Kara, itakuwa ni free kick ya kuelekea tena upande wa timu ya D1 Umoja.
Headphone le. Hii bendera lo sina.
Na chari wameanza na speed FEBA Espoir wakiwa na nia zaidi ya kuweza kulitafuta lile. Sadiki Suleiman Jomba anasimama nyuma ya mpira na anasubiri kipenga cha mwamuzi Audrey. Jomba anaweka, Jomba anakataa, Venas anaweka cross na Venas anakataa. What a save from Venas. Mona Biobe cheza vizuri sana Venas, na anaianza ashinda Rodrigue Said Berain Pierre Kanijo anakutana na Msenego na moja kwa moja anaicheza nje, mali inakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1 Umoja. Valentin Rashid anacheza backing pass, Luba Tembo cheza cross katikati, anakataa Van Dijk, na tafsiri kwamba amecheza ndivyo sivyo. Mr Energy yupo chini Van Dijk baada ya kukutana na Rodrigue ashinda.
Maana bila
Aja cross kule anakataa Balde, Kitu Mbio Balde Agogo katikati ya uwanja Mbio Aman Richard Semuna anamwachia Mbio tena kwenye njia za kupita, lakini anapoteza mali. Hussein Pierre anamwekea Mr Energy hatari kwenye lango la timu ya FEBA Espoir. Mr Energy inacheza backing pass, Valentin cheza katikati na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya D1 Umoja.
Ele na 20 kiki kwa mareje pe.
Valentin
Umutenja bwana, to Mungu kama mutenja uno.
Luba weka pembeni Sadiq Ibrahim. Mr Energy cheza ndivyo sivyo. Senegal Heritier Morrison anacheza Morrison! Amecheza ndivyo sivyo golikipa Morrison anazitunisha nyavu mapema tu. Diwaru wana dive. Mashabiki wanaona mvua, lakini hali ya hewa kwao si mbaya zaidi. 1-0 kwa faida ya timu ya D1 Umoja. Alicheza backing pass Msenegal, akajaribu kuondoa jahazi Heritier, ukakutana na Morrison, akacheza mazima mazima Morrison, nyavu zinakubali zile. 1-0 kwa faida Ya timu ya D1 Umoja. Mabao ya Morrison yanakuwa ni hatari sana ndani ya dakika 90. Mabao ya Morrison yanakuwa ni hatari sana, ni mabao ambayo yana taswira ya kudumu na mabao ambayo yanadumu mara nyingi sana. Na wanarudishwa kati tena Feba Espoir.
Dogo.
Wapo kati Feba Espoir.
Ule mpira angeutoa mja asingepiga nani kuzuia nani angeingia.
Wanaanza tena Feba Espoir. Dakika 22 za mchezo zimewamudu tayari timu ya D1. Agogo Sadiki Suleiman Jomba, mpira bado unaishi. Jomba anamkanda mtu na anakataa Bade. Ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Feba Espoir. Agogo anamgonga moja kwa moja na ni mali ya kuelekea upande wa timu ya Feba Espoir. Anacheza foul Agogo akimchezea mfungaji wa bao Morrison.
Goli. Moja. Moja. Oya. Nenda kule.
Morrison anamsetia mitambo. Morrison anakataa. Richard ananyosha zile za kina Schweinsteiger zamani ile ya Bayern Munich. Hasani Farao Kamnob, Richard Semuna inawekwa vizuri. Hasani Kamnobe Farao, fundi wa kabumbu, cheza cross, anakataa Balde. Richard Ibrahim Hasani Kamnobe Mbio, cheza pass, hatari kwenye lango ya timu ya Feba. Wow! 1-1. 1-1. Wanarudi mchezoni Feba Espoir. Mchezaji Alema Sungura anarudisha kwenye game. Cheza vizuri sana, anaonekana Kingwendu anakuambia Feba ni tamu kweli kweli. Alipokea pass ice cream. Cheza vizuri sana.
Nani? Etonda kitu. Kitu pesi goli Kasimu. Kitu ana namba ngapi? Eh? Kitu namba ngapi? 23 24.
Cheza vizuri sana Feba Espoir. Haya magoli ya mabeki braza. Haya magoli yanafungwaje haya?
Nacheza full candlestick.
Cheza vizuri sana Feba Espoir wanarudi kwenye game.
Hapa rudi. Rudi nyuma. Kama unajua wewe mchezaji rudi nyuma.
Na 1-1 inasoma kwenye mzani, no offside.
Amkaji. Wacha kameramani apige picha vizuri. Nini?
Kwa tayari ishaisha bro.
Kameramani sogea hapa mbele apige picha vizuri. Kwa hisani ya kameramani mwandishi wa habari. Haya, laza kamera yako chini apige.
Na wanarudi tena kwenye mchezo D1 Umoja. Valente Tembo Ishauka weka katikati, Mr Energy unachezwa pale, anacheza cross Valente Van Dijk Jerome Asese Ishauka Mr Energy anaseti mitambo Rashid, wanakutana pale, anakataa Kasim Msene anaicheza ile.
Chomba ondoka na mali ile na amechezewa foul na Sadik Ibrahim, anasema amemgonga kwenye kiato. Hawana pressure Feba Espoir, na ni corner kick wanapata Feba Espoir. Dakika ya 42 ya kipindi cha kwanza, mzani unasoma 1-1, 1-1 ndio inayosomeka kwenye mzani. Mabao yakifungwa na Morrison, lakini pia Kasim Alema Sungura. Sadiki Suleimani inawekwa katikati kule, anaokoa jahazi Kanijo, anaficha mali Pierre Hussein, backing pass Sadik Ibrahim, ondoka na mali, bado anayo mali Sadik, anamwachia Pierre Hussein, anageuza uwanja vizuri, toa pasi ya maana Valentin, ondoka na mali, anacheza Valentin katikati kule, lakini inakataa Heritier, na wanaanza kama ilivyo kawaida yao wazee wa kudoze. Van Dijk cheza John, lakini mali imeenda ndivyo sivyo, imezama nje. Shauri Balde, Sadik Ibrahim Balde, baba mwenye nyumba, cheza Pace Ice Cream, lakini anakataa Kasim John. Sadik Ibrahim Shauri, backing pass Feba Espoir wanayo mali. Richard Semuna katikati ya uwanja ndio Ishauka na tayari mpira umezama nje. Mali ni ya kurusha kwa faida Agogo Jerome. Richard Semuna anamwekea mzee wa spidi Sadika Ibrahim, lakini anacheza tari Faustin Lukozi Tembo Fanuel Agogo Hasani Farao Kamnobe, fundi wa kabumbu. Wow, anaonyesha wazungu wanakubali. Agogo poteza mpira. Sadik Ibrahim Balde, Ibrahim Sadik, Seti Mitambo, Pierre Rashid ondoka na mali, ndio Hasani Farao Kamnobe anacheza pesa. Sadik Ibrahim offside. Na subiri tuone refari wako pamoja na Naoza Luba na wanajaribu kuongozana zaidi. Wanaanza D1 Umoja. Valentin Ishauka anapoteza mali, ndio Hasani Kamnobe Farao hatari kwenye lango la timu ya D1 Umoja. Hasani akatoa golikipa. What a save! What a save from Mona Biobe Venas. Na wanaanza tena. Balde Mr Energy anapoteza Richard Semuna, Hasani Kamnobe Farao backing pass na anaokoa jahazi Tembo. Na tayari dakika zipo kama Koko. Hasani Kamnobe Farao aondoka na mali Mr Energy, ondoka na mali mazima mazima, anafanya sensa, lakini Kasim Amemchezea mazambi na hatari. Refari anasema ziongezwe dakika 3 ni kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, nusu fainali ambayo ni nzito kwelikweli kati ya FEBA Espoir dhidi ya timu ya D1 Umoja. Luba Mr Energy Fantastic cheza ndivyo sivyo, anakuwa jazi Richard Semuna, Asani Kamnobe Farao. Wow, ndio cheza Balde Ibrahim. Wow, Kanijo anamwekea hatari kwa lango ya timu ya FEBA Espoir. Energy Super save! Super save from Eriche. But the baddest deposit ever to happen. Anacheza vizuri sana Eriche Baelanya. Save from Mr Energy. Wow. Mechi kali na kubwa kweli kweli. Anatoka kwa kosa Sadiki Suleiman Jomba, lakini pia anaenda kwa kosa Mr Energy ya Shinda Rodrigue Dedi Morrison anaweka katikati, bana kataa golikipa Saida Ibrahima anayo mali tayari Eritie Baelanya, na yupo chini Eritie Baelanya, na yupo chini hapa Sadik Suleiman Jomba, na refari anasema angaliwe kwanza afya yake. Mchezaji wa kwanza kabisa kumfikia ni Lweja Luba, lakini refa anasema mtoeni nje kwa matibabu zaidi. Mechi imekuwa ni ngumu kweli kweli, mechi kali, mechi yenye hadhi kubwa, moja kati ya mechi ambazo kuja kuzipata hivi karibuni sio kitu kidogo zaidi. Mechi zenye speed, nusu final zenye ukubwa mkubwa kweli kweli, mechi ambazo kuzipata kizazi hichi inakuwa si kitu ambacho ni rahisi zaidi. Ni mpira ambao upo wa fair play baada ya Sadiki Suleiman Jomba kuinuka na tayari wanaanza katikati ya uwanja, na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika ndani ya uwanja wa Kaga. D1 Umoja, FEBA Espoir 1. Mabao ya D1 yamefungwa na mchezaji Morrison, lakini pia bao la kusawazisha la timu ya R1 la timu ya FEBA Espoir likifungwa na Kasim Alema Sungura. Mimi ni Captain El Milagroso, nipo na J4G ndani ya Higuain Media. Like, comment, share, subscribe akaunti yetu YouTube kwa ajili ya kupata updates zetu.
Eh bwana salama. Unajua maana kali? Na unajua maana kali ni taarifa tu. Naijua. Ah, unajua eh? Sawa, na mimi naijua hiyo. Sasa sana maji. Tumutumie privé sa tuna kwa bino sa eve mita.
Na baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kutamatika matokeo ya 1-1 inasoma, lakini pia D1 Umoja dhidi ya FEBA Espoir. Karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama. Espoir FEBA dhidi ya watani wa jadi, ndio anacheza ndivyo sivyo na mchezaji Valentina, itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1 Umoja. Anaambiwa Pierre Hussein, nenda mbele kule kupisha kabumbu elekee. Amani Mbio, Rashidi baba mwenye nyumba Back pass Hussein. Inachezwa Lupaso. Mr Energy, Mr Opportunity anasimamisha jua. Anaonyesha wazungu wa ovyo wamekataa wazungu wale. Hasani Farao Kamnobe. Richard Semuna, pasi ya mana Agogo Jerome. Anacheza cross ya chini, anakataa Luba Naoza fantastic captain. Anainua mali juu kule, anakataa Asa Van Dijk Msembwa. Cheza Morrison. Mr Energy. Rashid Rigobert. Said Ibrahima. Honore Laurent. Backing pass Sadiq Shauri Ilendo Balde. Inacheza cross mazima mazima, Mr Energy anamwekea Sadiq Pierre, lakini yes, anayo mali Charity Bailanya na kuna mtu yupo chini huku,
Naomba namba 2.
Na ni baada ya kukutana tu na Mr Energy wakati akiruka mali ya juu, yeye akapishana nao na
Nipe. Nipe hii. Na hii.
Van Dijk, Said Ibrahim, Shaud Balde anakataa Richard Semuna, anamwekea Sadiki Jomba, jaribu kuondoka na mali, cheza foul Naoza Luba, na moja kwa moja anaonyeshwa kadi ya njano, ikiwa ni kadi ya pili ya mchezo. Na ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1 Umoja. Asa Msembwa Van Dijk ndiye anayesimama nyuma ya kabumbu kwa namna ya kutaka kuadhibu D1 Umoja. Wanaanza, anacheza Van Dijk, anakataa Rashid, cheza vizuri sana Agogo Kitu Sadik anaseti mitambo kule off target. Na mali ni goal kick. Fenas mtu na nusu. Yupo chini bado Luba Lweja na anaambiwa daktari awasili uwanjani. Na tayari anawasili uwanjani daktari bingwa wa timu ya D1 Umoja na Siburgo tena kama tulivyozoea. Kuna mtu mwingine ambaye nimemwona ni daktari mpya, lakini pia wanakunywa maji Msenegal, Asa Msembwa na Jomba anaonekana akiwa anapewa dawa na daktari bingwa kwa ajili ya kuimarisha zaidi usalama wa afya ya mchezaji. Na subiri tuone Venas. Refari anamwambia toka nje kwanza Luba. Na Hatari wanaanza kulisaka. Shauka ondoka na mali, ni mchezaji ambaye ni miliki mzuri wa mpira Rashid Rigobert, Mr Energy jaribu kuondoka na mali. Richard Semuna katikati ya uwanja, Mjeo Aman John Morrison anayo mali bado. Morrison cheza shauri, anamwekea Mr Energy, lakini mali inatembea na spidi ile na tayari mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Feba Espoir. Kibendera anasema imetoka akiwa huku, lakini kwa sababu ni kwao na alikuwa nyuma, si sababu ya yeye kuinua kibendera juu na kumwamua. Alianza nyuma ambako angetakiwa kuanzia. Amani Mbio, baki pass. John anacheza katikati ya uwanja, jaribu kumtafuta Sadiki Suleiman, lakini Tembo anasindikiza mpira na umekataa kuzama nje. Tafsiri ya refa inasema umezama nje tayari na wanaanza. Amecheza ndivyo sivyo Morrison akimchezea Agogo Jerome. Dakika ikiwa ni ya 12 ya kipindi cha lala salama. Bandai Tembo Sadik anaficha mali, anacheza mbio, oh! Anakataa golikipa Vedas, cheza vizuri sana mbio, anashangaa anajiuliza imeendaje ile. Sadiki anamwambia ile ni kama kawaida brother. Kitu kama kile tulishakizoea sisi. We meet most of the time with the goalkeeper of the opponent team, na kufunga inakuwa ni kama hadimu tu. Corner kick inachezwa katikati kule, kitu washa msumari kule, anakataa tena Balde. Wow, cheza vizuri sana John, bado inaishi katikati, imeenda ndivyo sivyo, watu wanacheza mziki sasa. Hasani Kamnobe Farao, baba Etunda anacheza cross katikati, anakataa Tembo na anacheza moja Valente. Maji yamejaa, lakini vijana wanakataa kulala kando ya mto. Show ngumu kweli kweli. Yupo chini Tembo baada ya kucontrol ball kupitia njia ya kifua, lakini inaonekana alichokula chakula kimeyea tayari. Kwani shuti bro, na inaonekana kwamba Nahoza Luba hataweza kurudi mchezoni. Kasim ondoka na mali, inachezwa ile kwa Jazz. Agogo Jerome anacheza kule, Jerome Morrison anafanya block na anasema ni handball. Na anasema tuseti hapa, referee Audrey atafsiri ni handball, lakini umemgonga mgongoni wakati akijaribu kuzuia shuti la Jerome Agogo. Na subiri tuone settings zinapangwa pale. Asa Van Dijk nyuma ya mpira, lakini Sadik Suleiman Jomba kwao sifa post inawekwa mazima mazima, anacheza Sadik, mpira umepigwa goma, magoli yamebaki huku Kalemie na ni goal kick. Na ni goal kick, walifanya mabadiliko timu ya Feba Espoir.
Kipa
Rudi nyuma. Rudi nyuma.
Wanaanza tayari. Pierre Hussein anachezewa faulu na Kasim.
Maji wewe hata siku moja. Siwezi. Mimi nikununulie maji wewe. Mimi nikupe buku wewe. Hata jelo sikupi.
Inacheza pembeni kule, anacheza Msenegal lakini anayo mali tayari Heritier. Na subiri tuone, anakataa Tembo Lukozi. Kasim Sadik Suleiman ondoka na mali. Sadik Ibrahim cheza ndivyo sivyo, ana kitu anajaribu kumchezesha lakini inawekwa pembeni kule, anakataa Tembo na wanafanya sub. FEBA Espoir anatoka John, nafasi yake ikichukuliwa na uzi nambari 9 mgongoni Shaban. Wanatoa kiungo mkabaji, wanaingiza center strike. Wanaanza kitu Kasim anakataa tena Pierre Hussein. Hasani Kamnobe Farao Tembo anaangalia Mr Energy Ficha mali kule, anachezea faulu na Shaban. Wawili hao wanajuana vizuri toka utotoni. Na wanaanza, anakataa Van Dijk. Sadik anasema mitambo pale. Sadik! Wow! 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 Anaweka mali safi Sadik Suleiman Jomba, mfungaji bora wa mashindano, bao la 5 anaandika Sadik. Fahari ya mchezaji wa zamani wa timu ya Mumbai City, anawasimamisha FEBA Espoir. Cheza vizuri sana Sadik. Bao nzuri kweli kweli, bao nzuri kweli kweli. Sadik Suleiman alimsetia mitambo Amani Mpyo, akamwekea kwenye njia za kupita, lakini pia alivyochomoka Venus akaiweka pembeni, akaja kukutana nayo mazima mazima, akaweka goli safi kweli kweli, na wanarudi kat D1 Umoja. Na mashabiki wanaingia uwanjani. Sadiki Suleiman Jomba, wenzie wanamwambia congratulations bros, what you have done is a very very important thing. It's a very very important thing. Wanaanza D1 Umoja, Jean Migea, Valentin, Jean Kasim, Sadik Suleiman, Kitu, na mpira umezama nje. Valentin Mr Energy anayo mali bado, anakataa Kasim. Inacheza kule, anakataa Kasim. Jean Ndio kitu anakataa Digea, cheza kule, anakataa tena. Ishauka anajaribu kumvisha kule, anakataa. Amani Mbio, na inakuwa ni moja kati cheza foul. Degea inawekwa katikati kule, anaokoa fundi wa kabumbu Msenegal, na mpira ni corner kick. Na subiri tuone, anacheza Morrison, inafuatwa na kijiji kule, Mr. Kalido kwa kichwa kule, Shauka anakataa golikipa Heritier, Heritier save,
Dogo. Nestori, mpishe udogo akae hapo mbele. Ni dogo yangu huyu hapo. Pita. Pita, hapana sio kanyago. Mpishe akae tu hapo karibu na viongozi.
Na inakuwa ni kona tena. Subiri tuone, anaenda tena Morrison, haijaisha hii game, inachezwa katikati kule, anakataa golikipa, cheza ndivyo sivyo, penjo penjo bado inadhihirika. Morrison anajaribu kumdanganya Kasim, anacheza amekataa tena Kasim. Kona ya tatu wanapata D1 Umoja consecutive. Morrison tena wanafanya mabadiliko timu ya Feba Espoir, anatoka ndio Amani na nafasi yake inachukuliwa na mmoja kati ya wachezaji hatari Mbala Mzaliwa. Amani Mbio alirisi uzi nambari 10 huyu ya Alex, nafasi yake inachukuliwa na Mbala Mzaliwa. Anacheza tena Morrison, Mr Energy anacheza Karijo, anakataa Shabani, bado mpira unaishi. Hasani Kamnobe Farao, baba Hasani anaseti mitambo kujaribu kumtafuta Sadik, lakini mzee wa penjo penjo tayari anacheza mali ile na mpira umezama nje. Wanasema mali ingizwe uwanjani. Mali ya kurusha kwa faida ya Feba Espoir. Amechezewa foul Dikea na Sadiki Suleiman. Degea anamrukia mazima mazima, wala haoni. Valentin anaiweka mbele kule, hakuna mtu Msenego, na anaiweka mtoni kule. Van Dijk, Balde, Sadik Ibrahim. Balde katikati ya uwanja anakataa Shaban na mpira umezama nje. Shaur Ishauka anaongeza mbio za mpira, first touch ya Carlos imeenda ndivyo sivyo. Carlos back pass Morrison jaribu kucheza na Carlos, imeenda ndivyo sivyo. Kitu Sadiki Suleimani Jomba, wow, anamsetia mitambo, mtu hatari sana huyu. Ondoka na mali, hatari kwenye lango la timu ya D1 Umoja. Anaseti mitambo Jomba na anachukua mali Venus, golikipa mkubwa huyu. Weka katikati, Carlos anamwekea Sadika Ibrahim Saido, fundi wa kabumbu, backing pass Mr Energy anamwachia Morrison, backing pass Ishauka, cheza foul out of the box is not a penalty, clear foul. Amecheza ndivyo sivyo, na nafasi ambayo ni karibu sana, takriban mita 24 hivi kuelekea lango la timu ya Feba FC, na amechezewa penjo penjo, moja kati ya nafasi ambayo wanatengeneza nzuri kweli kweli. Wanafanya mabadiliko tena, anatoka Hasani Farao Karnobe na nafasi yake inachukuliwa na Ali, jezi kama nyumba hivi, uzi nambari 21 mgongoni, anaishi pale. Subiri tuone nafasi ambayo wanapata D1 Umoja. Simama Morrison, lakini pia Balde, enzi za kina Sengsa full, nyavu zilikuwa zinatuna pale, na kazi ya LT haina makosa. Anasema ukuta wakae watu wanne. Anamwambia Richard Semuna, we ni mfupi bwana, mrefu kwa kushuka, kaa upande wa pili kule. Anacheza nani? Free kick. Subiri tuone maamuzi ya kijana Balde. Anacheza ndivyo sivyo Balde, na mali itakuwa ni goal kick. Anacheza Balde, anamwekea Morrison kwenye njia za kupita, na tayari mali imezama nje. Mpira wa kurusha kwa faida ya timu ya Feba Espoir. Wanafanya badiliko tena timu ya Feba Espoir. Anatoka Richard Semuna, Richard Semuna, na anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi Balde. Anaondoka vizuri sana, wala hapotezi muda. Nafasi yake inachukuliwa na Ari, na Agogo anakataa Balde. Mali inapita kule, Sadik Suleiman Jomba anachezewa foul na subiri tuone. Sadik Morrison anaficha mali, weka pembeni. Sadik Ibrahim anamwekea Carlos, Ibrahim tena Saido Carlos back pass Morrison anacheza cross katikati, anakataa Msenegal Sadiki Suleiman. Morrison Kitu anakataa tena Balde na mali ni ya kurusha kwa faida ya Feba FC. Agogo wanacheza ndivyo sivyo, chezea mazambi Shauka na mchezaji Hari, na tena anaonyeshwa kadi ya njano, ingizo jipya ambalo limeingia sasa hivi tu. Wanaanza D1 Umoja. Degea Tembo weka katikati, Energy Fantastic na jaribu kuingia kule Ilembo Van Dijk anaokoa jahazi, cheza Hari na mpira umezama nje, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya D1, lakini yupo chini huku Asa Msembwa na anasimamishwa Jomali Mesielebi Ilembo, ameruhusu mpira uendelee. Jean anakataa Agogo na mpira umezama nje tena. Anatoka Sadika Ibrahim, nafasi yake inachukuliwa na Ilembo Jomali Mesielebi. Sadik anamwekea njia za kupita Ali anaficha mali vizuri, Ali anachezewa faulu na Balde na subiri tuone free kick. Anasimama nyuma ya mpira Ishauka Morrison Ilembo Messi LB, moja kati ya sabu mbovu kweli kweli kuwahi kutokea, ni sabu ambayo wanafanya D1 Umoja. Wamekuwa Waarabu Feba FC na anawakumbusha muda. Dakika ni ya 89 ya mchezo, akiwa nyuma D1 kwa mabao 2-1 dhidi ya Feba FC. Na Energy anakataa Mzaliwa Mbala Ali Mbala Mzaliwa Ali cheza ndivyo sivyo, na tayari zimeongeza dakika 8 ni kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo wa nusu fainali baina ya DN dhidi ya timu ya Feba FC. Carlos anaondoka na mali, Carlos inacheza cross na wanaokoa mpira, tayari umezama nje, ulikuwa tayari umetoka nje kule.
Tayari Shaban na mali imezama nje, mpira kurusha kwa faida ya timu ya FEBA Espoir. Agogo anakataa Balde, Ari Valentin na amezama nje tayari. Sadik ondoka na mali. Kasim anachezewa foul na mchezaji Jean. Na mali ni ya kurusha kwa faida ya timu ya FEBA Espoir. Agogo Jerome Sadik na anaikosa mali, ni goal kick. Ni goal kick na tafsiri line 1 Jemba Jemba, na wanaanza tena. Bate Degea anayo mali bado. Mr. Penjo anakataa kitu. Bala Mzaliwa anaweka pass katikati. Digea, hakuna aliyeenda, wote wamekaa juu kule na mpira umebaki chini huku.
Ayo ndo yonge dogo ayonge wetu ayo. Amen.
Mr. Penjo, Tembo, Ilembo anacheza kule. Valentin Morrison anakataa kule. Morrison, Energy, Ilembo wanakosa. Ishauka inacheza kule Energy. Balte anacheza chini chini, anakataa Van Dijk. Energy nje, nafasi wanashindwa. D1 Umoja na nyuma ya mpira ni Van Dijk. Wanafanya mabadiliko tena timu ya FEBA Espoir, anaingia Hussein ya katikati, na ndivyo sivyo, mali inapita. Bala Mzaliwa, Sadik anawadanganya vizuri. Sadik jaribu kuondoka na mali, anaitoa Mpanda Costa.
Yaani timu ikivaa rouge tu inakuwa
Balde, mali inapita kitu inawekwa pembeni kule. Balde anachezewa foul, Mr Energy. Na subiri tuone. Nafasi ya mwisho wanajaribu kuseti mipango timu ya D1 Umoja, moja kati ya mechi dume kweli kweli, na Ishauka inachezwa katikati, anakataa Jean, cheza ndivyo sivyo kitu. Ishauka, Mr Energy, Balde anaokoa jazi Senegal. Na wanapata kona ya mwisho. Na refa anasema ikae kule. Morrison, the last chance of the game, anacheza cross katikati, anakataa, super save from Heritier Bailanya na anaitoa nje Van Dijk. Nyie ndio mlipata hapa hivi kwenda mbele nyie. Na dakika 90 za game zimetamatika ndani ya uwanja wa Otua. Moja kati ya show ya kibabe kweli kweli, moja kati ya mechi dume, mechi za kiume, ikiwa ni nafasi ambayo wanafuzu moja kwa moja hatua ya fainali FEBA Espoir kwa ajili ya kumenyana dhidi ya timu ya Manakali. Mashabiki wamesikika wakisema ni Kilozo Cup, Kilozo Day, ambako atakuwa anakutana na familia. Ni bato la Kilozo pamoja na familia yake, fainali ambayo itakuwa fainali kubwa kweli kweli, moja kati ya siku ambazo zitakuwa ni siku za historia kweli kweli. Manakali dhidi ya timu ya FEBA Espoir tarehe 26, uwanja wa Bunagana, uwanja wa Save, zone ya 14. Mimi ni Captain Elvin Agrosso, J4G nyuma ya kamera. Bye.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.